Ilikuwaje ukaanza sasa kujihusisha na masuala ya kuimba? Tunafahamu wewe pia ni mwimbaji.
Kama nilivyosema, nilipojiunga kwa mara ya kwanza na kwaya kule nyumbani kwetu Musoma, mtu wa kwanza kunipokea alikuwa ni yule nilimtaja, Mwalimu Mwasikapembe Michael Mgoroka, na uzuri tuliwahi kufanya naye kazi pia katika kiwanda cha nguo Musoma wakati baada ya kutoka tu chuo. Hapo ndio tulipofahamiana na tulikuwa katika kikundi cha sanaa pia pale kazini. Akanishauri nijiunge na Sauti ya Tatu. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa napenda kuimba Sauti ya Tatu, na ndipo akaanza kunifundisha muziki na namna ya uimbaji. Nakumbuka wakati ule tulikuwa na rafiki zetu wengine kama watatu. Namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa John Kauta, Valentine Kaniki ambaye sasa hivi yuko Sumbawanga, kama ananitizama kupitia hii channel Kaniki atakumbuka. Tulikuwa tukitoka kanisani Jumapili, tunakaa kama hivi tunaanza kuimba, kila mmoja na sauti yake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa vocal training yangu ya kwanza na kujenga confidence. Kila mtu anaimba sauti yake ukiwa peke yako.
Kwa hiyo pia ndo ilichochea ukaweza kusimama mwenyewe, maana tunafahamu pia sasa hivi wewe ni mwimbaji binafsi.
Ni kusimama mwenyewe ni kweli, lakini pia baada ya hapo nimekuwa nikijifunza kwa walimu tofauti tofauti, sio walimu physically, lakini hata kupitia online, namna ya kuimba vizuri, namna ya kuimba noti za juu, namna ya kuwa na pumzi. Bahati nzuri mimi nimekuwa ni mtu wa kufanya mazoezi tangu nikiwa shule ya msingi kama darasa la 4 au la 5 hivi. Mazoezi kama kufanya jogging, kuruka kamba, kufanya push-ups, nilikuwa nikicheza sarakasi na vitu kama. Kwa hiyo hiyo ilinijenga katika swala zima la pumzi.
Kwa mzee, kumbe sarakasi nazo unapiga.
Kweli naweza nikasema maisha yangu asilimia 95.55 ni sanaa. So mbali na muziki ninafanya uchoraji kama nilivyosema, nina uwezo wa kucheza na kupiga ngoma, nina uwezo wa kuigiza, kutunga michezo ya kuigiza, nimewahi kucheza movie kadhaa hivyo yani. Nina uwezo kidogo wa kucheza kinanda kidogo, kuandika muziki, sight reading, walau yani nikifika mahali ambapo hakuna wale magwiji, basi mimi naweza nikachukua nafasi hata nikawa kiraka.
Ah, aisee, unafanya vitu vingi sana. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante.